الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله على العرش استوى وعلى الملك احتوى، maneno yake Ibn Abi Zaid rahimahullah. Allah subhanahu wa ta'ala amelingana sawa juu ya arshi yake, wa ala almulki ihtawa, na amekusanya umiliki wake. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min sifati llahi alfi'liya istiwa'uhu ala arshi, ni katika sifa za Allah za vitendo kulingana sawa kwake juu ya arshi yake. Wa madhhabu salafi fihi wa fi sairi sifat ithbatu aljami' ala ma yaliqu billah, madhehebu ya salaf katika jambo hili na katika sifa zote za Allah ni kuzithibitisha sifa zote kwa vile inavyofanana na Allah. Madhehebu ya watu wema waliopita katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, ithbatul jamii ala ma yaliqu billah, ni kuthibitisha sifa zote kwa vile inavyofanana na Allah, min ghairi takyifin, bila kuzifanyia namna fulani sifa hizo, au tamthilin, au kuzipigia mfano, wa min ghairi tahrifin, na bila kuzibadilisha maana yake, au ta'tilin, au kuzikanusha maana yake. Ma'a fahmi almaana waljahli bilkaifiyya, pamoja na kufahamu maana ya sifa hizo na kutojua namna yake. Ma'a fahmi almaana waljahli bilkaifiyya, pamoja na kufahamu maana ya sifa hizo na kutojua namna ya sifa hizo. Hii ndiyo itikadi ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Sifa zote za Allah maana yake yanajulikana, lakini namna yake hazijulikani. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ikiwemo hiyo ya istiwa, kama qala al-Imamu Malik rahimahullah, wa qad suila an kayfiyati al-istiwa, kama alivyosema al-Imamu Malik rahimahullah, na aliulizwa kuhusu namna ya hiyo kulingana sawa, alilingana sawa vipi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake? Qala, akajibu alistiwa'u ma'lum, kulingana sawa kunajulikana, walkaifu majhulun, na namna yake haijulikani, walimanu bihi wajib, na kuamini hilo ni lazima, wasualu anhu bid'a, na kuulizia ni uzushi. Kwa jawabu hili la Imam Malik linakuja kwa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba maana yanajulikana, lakini namna ya sifa hizo hakuna anayejua. Qala Ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi inda tafsiri ayati al-istiwa ala al-arshi min surati al-A'raf. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake akifasiri aya hii ya istiwa kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake katika suratul A'raf, qala wa amma qawluhu ta'ala thumma istawa 'ala al-'arsh falinnasi fi hadha al-maqam maqalatun kathiratun jidda laysa hadha mawdi'a bastihi. Asema watu katika makamu haya wana maneno mengi sana, ambapo hapa sio mahali pa kuyakunjua maneno hayo na kuyaelezea. Wa innama nasluku fi hadha almaqam madhhab as-salafi salih, isipokuwa sisi tunafuata katika makamu haya tunafuata madhehebu ya watu wema waliopita, Malik wal-Auza'i wal-Thawri wal-Layth ibn Sa'd wal-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq ibn Rahawayh wa ghayrihim min a'immati al-muslimin qadiman wa haditha. Kuna maneno mengi katika maelezo ya hii, lakini sisi tunafuata madhehebu ya watu wema waliopita. Kina nani? Alimamu Malik na Al-Auza'i Na Thauri na Layth ibn Sa'd na Imam Shafi'i na Imam Ahmad na Ishaq ibn Rahawayh na wengineo katika maimamu wa Waislamu qadiman wa haditha, wa zamani na wa sasa, tunafuata madhehebu hayo na itikadi hiyo. Wa huwa madhehebu yenyewe imraruha kama jaat, ni kuzipitisha sifa za Allah kama zilivyokuja, min ghairi takyifin, bila kuzifanyia namna, wala tashbihin, wala kuzifananisha na viumbe vyake, wala ta'tilin, wala kuzikanusha sifa zake. Hii ndiyo madhehebu ya watu wema hao waliopita, mina sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in, kama alivyosema Sheikh al-Islam fi lamiyatihi: wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwal. Wa jami'u ayati sifati numirruha hatman, aya zote za sifa za Allah tunazipitisha kwa lazima hivyo hivyo, kama nataqa at-tirazu al-awwalu, kama walivyozitamka as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala wadh-dhahiru almutabadiru ila adhhani almushabbihin manfiyun 'anillah. Wadh-dhahiru almutabadiru ila adhhani almushabbihin manfiyun 'anillah, fa inna Allaha la yushbihuhu shay'un min khalqihi wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dhahir inayokuja haraka katika akili za wale wenye kumfananisha Allah na viumbe vyake, dhahiri hiyo manfiyun anillah, ni yenye kukanushwa kwa Allah, kwani Allah la yushbihuhu shay'un min khalqihi, hakuna kitu chochote kinachofanana na Allah katika viumbe vyake. Fa inna Allaha la yushbihuhu shay'un min khalqihi, kwani Allah hakuna kitu chochote katika viumbe vyake kinachofanana na Allah. Walaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Balil amru kama qala al-a'imma, bali mambo yenyewe ni kama walivyosema hao maimamu wa Waislamu. Minhum Nuaim ibn Hammad al-Khuzai Sheikh al-Bukhari qala man shabbaha Allah bi khalqihi kafar, mwenye kumfananisha Allah na viumbe vyake amekufuru. Man shabbaha Allah bi khalqihi kafar, wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafar, mwenye kumfananisha Allah na viumbe vyake amekufuru, na mwenye kukanusha sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake katika Qur'ani pia amekufuru. Anayekanusha ma wasafa Allahu bihi nafsahu, sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake, aikanusha sifa hiyo, faqad kafara, amekufuru. Walaysa fima wasafa Allahu bihi nafsahu wala rasuluhu tashbih, wala hakuna katika sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake au sifa ambayo Mtume sallam amemsifia Allah, hakuna tashbih, hakuna kufananisha na viumbe. Faman athbata lillahi ta'ala ma waradat bihi al-ayatu as-sariha wal akhbaru as-sahiha ala al-wajhi alladhi yaliqu bi jalali llah wa nafa 'ani llahi ta'ala an-naqa'isa faqad salaka sabila al-huda. Mwenye kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zilizokuja katika aya zilizowazi na hadithi sahihi, akamthibitishia kwa njia inayofanana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akamkanushia Allah an-naqais, upungufu wote, faqad salaka sabila al-huda, huyu amefuata njia ya uongofu. Kwa hiyo hii ndiyo itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, wakiwemo maimamu hao wa Waislamu baadhi waliotajwa katika risala hii, kuthibitisha kila sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake katika Qur'ani au sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi sahihi, Kuthibitisha sifa hiyo bila kuielezea namna yake, bila kuifananisha na viumbe vyake, bila kuibadilisha maana yake na bila kukanusha maana yake. Qala waqad jaa ithbatu istiwa'i llahi ala arshihi fil Quran fi sab'ati mawadhi, imekuja kuthibitisha kulingana sawa Allah juu ya arshi yake, imekuja katika Qur'ani katika sehemu saba, sura saba. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sifa hii ya kwamba amelingana Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Qala Allahu azza wa jalla fi surati Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Wa qala thumma istawa 'ala al-'arsh. Hadha fi al-A'raf wa Yunus wal-Ra'd wal-Furqan was-Sajda wal-Hadid. Sura hizi zote saba ametaja Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii ya istiwa ala al-arsh. Wa maana istawa inda salaf irtafa'a wa ala, maana istawa kwa salaf ni irtafa'a wa ala, yuko juu. Wa amma almutakallimun fayuawwiluna istawa bimaana istawa, ama hawa watu wa bid'a wanafanya taawil istawa kwa maana ya istaula, ametawalia arshi yake, ameitawala arshi yake. Wa huwa batil, hii ni tafsiri batil, hii ni tafsiri batili kwamba istawa maana yake ni istaula, ni tafsiri batil. Qala Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah fi kitabihi al-Ibana safha 86, وقد قال قائلون من المعتزلة والجهمية والحرورية إن قول الله عز وجل الرحمن على العرش استوى أنه استولى أو إنه استولى وملك وقهر. Abu al-Hasan al-Ash'ari katika risala yake hii Al-Ibana fi usuli diyana asema waqad qala qailun, walisema wenye kusema ambao ni Mu'tazila na Jahmiya na Haruriya makhawarij, kwamba kauli ya Allah azza wa jalla Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa annahu istawla, kwamba yeye Allah ameitawala arshi, wa malaka na kuimiliki, wa qahara na kuighilibu arshi, ambapo sivyo ni tafsiri batili. Halafu wanasema wa anna Allah azza wa jalla fi kulli makanin, na kwamba Allah azza wa jalla yuko kila mahali. Wajahadu an yakuna Allahu azza wa jalla ala arshihi, wakakanusha kuwa Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake, wamelikanusha hili kama qala ahlul haqi, kama walivyosema ahlul haqi, ahlus sunnati wal jamaa. Wadhahabu fil istiwa'i ila alqudra, wamekwenda kwenye maana istiwa kwamba ni uwezo. Istiwa ina maana ya uwezo, wanafanya taawili hiyo. Qala walau kana hadha kama dhakaruhu kana la farqa baina al-arshi wal ardi as-sabi'a, ingekuwa hii tafsiri hii ni kama walivyotaja, ingekuwa hakuna arshi hakuna farqa baina ya arshi na ardhi ya saba, vyote hivi amevitawala Allah, hakuna farqa. Fallahu azza wa jalla, fallahu subhanahu wa ta'ala qadirun 'alayha wa 'ala al-hushush wa 'ala kulli ma fil 'alam. Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza na mwenye kutawalia juu ya arshi, juu ya mbingu, juu ya ardhi saba na juu ya hushush, vyoo pia amevitawala na kila mahali duniani. Falau kana Allahu mustawiyan ala al-arshi bimaana al-istila, lau angekuwa Allah ni mustawiyan ala al-arshi kwa maana ya kuitawala arshi, wa huwa azza wa jalla mustawin ala al-ashyai kulliha, na yeye Allah azza wa jalla ametawala vitu vyote. Lakana mustawiyan ala al-arshi wa ala al-ardi wa ala as-samaa wa ala al-hushush wa ala al-aqdar. Angekuwa Allah ametawalia arshi na kutawala ardhi na mbingu na vioni pia amevitawala na sehemu chafu. Liannahu qadirun ala al-ashya, Sababu yeye ni muweza wa vitu vyote, mustawlin alaiha, mwenye kuvitawala vitu vyote. Wa idha kana qadiran ala al-ashyai kulliha wa lam yajuz inda ahadin min al-muslimin an yaqula inna Allah azza wa jalla mustawin ala al-hushush wal akhliya. Asema ingekuwa ni mwenye kuweza kama Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa vitu vyote, isingejuzu kwa yoyote katika Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametawalia vyoo wal akhliya na sehemu hizi chafu. Lam yajuz an yakuna listiwa'u ala al-arshi alistilaa alladhi huwa amun fil ashiya'i kulliha, isingejuzu kuwa hiyo istiwa ala al-arshi ni utawala ambao unaenea vitu vyote. Wawajaba an yakuna maanahu istiwaan yahtassu al-arsha duna al-ashyai kulliha, ingilazimu kuwa maana yake ni istiwa, kulingana sawa ambako kunaihusu arshi peke yake kuliko vitu vingine vyote. Hii ndiyo maana sahihi ya salaf. Istiwa ni kulingana sawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, si kwamba ameitawala arshi yake, sababu Allah ametawala vitu vyote, si arshi peke yake. Wanaelewa si? وقد بين ابن القيم رحمه الله بطلان تفسير الاستواء بالاستيلاء من 42 وجها في كتابه الصواعق المرسلة كما في مختصره لمحمد بن الموصلي. Asema amebainisha Ibn al-Qayyim rahimahullah ubatili wa tafsiri hii ya istiwa kuwa ni istila. Amebainisha ubatili wa tafsiri hii ya istila kwa njia 42 katika kitabu chake As-Sawa'iq al-Mursala. Qala walamma qala Ibn Abi Zaid rahimahullah ala al-arshi istawa qala aqibahu wa ala al-mulki ihtawa. Ibn Abi Zaid rahimahullah alivyosema katika risala yake hii ala al-arshi istawa, kisha akasema baada yake wa ala al-mulki ihtawa, wa kaannahu yushiru bidhalik ila ibtali qawli almutakallimin, kama kwamba anaashiria kwa kauli hiyo kubatilisha kauli na tafsiri hii ya watu wa bid'a, istawa kwa maana istaula. Amebatilisha hapa, lianna Allah azza wa jalla maliku kulli shay'in al-arshi wa ghairi al-arshi, sababu Allah ni mwenye kumiliki kila kitu, arshi na isiyokuwa arshi. Wallahu wahdahu al-khaliqu wa man siwahu makhluq, na Allah pekee ndiye muumbaji, kisichokuwa yeye ni kenye kuumbwa. Walladhi tafarrada bil khalqi wal ijad huwa al-mutafarridu bil mulki. Alladhi tafarrada bil khalqi, ambaye ni peke yake kwa kuumba, wal ijad, ndiye peke yake kwa kumiliki. Kwa Allah amemiliki vitu vyote, hakumiliki arshi peke yake kwa tafsiri yao hii hao mutakallimin. Allah hakumiliki arshi peke yake. Wakisema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah ameimiliki arshi, kwani mbingu hajazimiliki, ardhi hajamiliki? Kwa tafsiri yao hii sio ya sawa, ni tafsiri batil. Qala Allahu azza wa jalla tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka ambaye uko katika mikono yake ufalme, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mwenye uwezo wa kila kitu. Waqala lillahi mulku samawati wal ardi wama fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhi na vilivyo ndani yao, na yeye ni muweza wa kila kitu. Waqala lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Allah hurejeshwa mambo yote. Waqala walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allahi almasir, ni wa Allah ufalme wa mbinguni na ardhi, na ni kwa Allah marejeo ya watu wote.
Aya zote zinathibitisha kwamba Allah ni mwenye kumiliki mbingu na ardhi, sio arshi peke yake. Waqala waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbirhu takbira. Sema alhamdulillah, sifa njema ni za Allah ambaye hajafanya mtoto na hakuwa na mshirika katika ufalme wake na hana walii ambaye anamdhalilisha. Wakabbirhu takbira, na mtukuze Allah kwa kumtukuza. Waqala alladhi lahu mulku samawati wal ard wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, ameumba kila kitu akakikadiria kukikadiria. Waqala qul ud'u alladhina za'amtum min duni llah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahu minhum min dhahir. Sema waiteni wale mnaowadai badali ya Allah kwamba ni waungu badali ya Allah, waiteni. La yamlikuna mithqala dharratin, hawawezi kumiliki wizani wa kitu kidogo mbinguni wala ardhini. Wama lahum fihima min shirkin, wala hawana kwa mbingu na ardhi ushirika wowote. Wama lahu minhum min dhahir, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana msaidizi kwa hao. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina lah, wala haitanufaisha shafaa kwake isipokuwa kwa yule atakayemruhusu. Waqala qul ara'aytum shurakaakum alladhina tad'una min duni llah aruni madha khalaqu min al-ardi, waambie ara'aytum shurakaakum, mnawaona hao washirika wenu ambao mnawaabudu badali ya Allah, aruni, nionesheni, madha khalaqu min al-ardi, wameumba nini katika ardhi hao mnaowashirikisha na Allah, wameumba kitu gani? Am lahum fi shirkum fi samawati, au wana ushirika katika mbingu? Am atainahum kitaban fahum ala bayinatin minhu, au tuliwapa kitabu wao wako katika hoja ya kitabu hicho. Bali in yaidu dhalimuna ba'dhum ba'dhan illa ghurura, bali hawaahidi madhalim baadhi yao kuwaahidi wengine isipokuwa udanganyifu tu. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, Allah anazizuia mbingu na ardhi kuondoka. Wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, zikiondoka in amsakahuma min ahadin min nani atakayezizuia? Hakuna yoyote atakayezizuia baada ya Allah. Innahu kana haliman ghafura, Allah ni mpole na ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba istawa kwa maana istaula ni tafsiri batili, sababu Allah anamiliki vitu hivi vyote, hakumiliki arshi peke yake, hakuitawala arshi peke yake. Kwa tafsiri sahihi ya salaf, Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, istiwaan yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kulingana sawa kunakofanana na utukufu wake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Qawluhu wa lahu al-asma'ul husna was-sifatul ula, Allah ana majina mazuri na sifa tukufu. Asma'ullahi wa sifatuhu min ilmi al-ghaib allati la yajuzu al-kalamu fiha illa bima jaa bihi al-wahyu min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Majina ya Allah na sifa zake ni katika ujuzi wa siri ambao haifai kuzungumzia jambo hilo au mambo hayo, illa bima jaa bihi alwahyu, isipokuwa wahyu ulivyoleta, min kitabillahi, wahyu wa kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fayuthbatu lillahi azza wa jalla ma athbatahu linafsihi, Au athbatahu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-asma wasifat ala ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Huthibitishiwa Allah azza wa jalla sifa na majina ambayo ameithibitishia nafsi yake au alimthibitishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa, kwa zile sifa ambazo zinafanana naye subhanahu wa ta'ala. Majina yote ya Allah na sifa zote za Allah, Allah ameyathibitisha mwenyewe katika Qur'ani au Mtume sallam amethibitisha katika hadithi zake sahihi. Hakuna haki ya kuongezea mtu majina katika majina ya Allah akaongezea yeye, hakuna haki hiyo. Kwa hiyo majina ya Allah na sifa zake ni tawqifia, yameshawekwa na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Pia hadithi za Mtume sallam sahiha zimethibitisha majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote. Huwezi ukaongezea sifa yako ukamtilia Allah kwamba Allah anaitwa fundi au Allah sifa yake ni fundi. Huwezi ukasema hivyo, huna haki hiyo. Sasa watu wa bid'a wao wamejitia kwamba wana haki hiyo ya kuongezea ngozea majina, sifa, wenyewe wanaongezea tu kwa hawa zao za nafsi, lakini hakuna kiumbe yoyote mwenye haki hiyo. Kama qala Allahu azza wa jalla, yaqul duna takyifin wa tamthilin wa duna tahrifin wa ta'til, bila kumfanyia namna katika sifa hizo na kumpigia mfano na bila kubadilisha maana ya sifa hizo na bila kukanusha. Maa tanzihihi an kulli ma la yaliqu bihi, pamoja na kumtakasa Allah na kila kisichofanana naye. Kama qala Allahu azza wa jalla, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Jaa fi al-Qur'an al-Karim ithbatu al-asma'i lillahi azza wa jalla wa wasfuha bi annaha husna. Imekuja katika Qur'ani tukufu kuthibitisha maneno ya Allah azza wa jalla na kuyasifu kwamba majina hayo ni mazuri. Qala Allahu azza wa jalla, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri sana, muombeni kupitia majina hayo. Waqal Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, ana majina mazuri sana. Waqala huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Allah ndiye mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kutia sura, ana majina mazuri. Qala wa maana kauni asma'illahi husna annaha balaghat fil husni ghayatahu wa nihayatahu. Maana ya kuwa Allah majina yake ni mazuri ni kwamba yamefikia katika uzuri mwisho wake, yamefikia mwisho wa uzuri majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tusafu asma'ullahi biannaha hasana fahasbu, hayasifii majina ya Allah kwamba ni mazuri tu, bal tusafu biannaha husna, bali husifiwa majina yake kwamba ni mazuri sana, kama jaa fi hadhihi alayati alkarima, kama ilivyokuja katika aya hizi tukufu ya kisifu, zikisifu aya za Allah kwamba ni majina yake ni mazuri sana. So utasemaje wewe, ni jina la Allah? Msikie yule mzee anasema kule kwa Tanzania eti ni jina la Allah. Tumuiteni yeye hilo yule, kama atakubali. Mzee njoo, atakubali. Sasa ampa jina baya namna hii atampaje Allah? Allah ana majina mazuri, yeye amuita bwana. Yote ni kunini? Kutilia nguvu uzushi wao wa ile dhikri zile za kukohoa. Basi ni hilo tu. Sasa upate madhambi bure bwana, kwa sababu ya uzushi tu, wa kutilia nguvu uzushi. Halafu anadai kwamba ana ilmu anadai kwamba sisi tuna ilmu, sisi ndio ilmu hiyo. Yo, kama hiyo ni ilmu, ujinga ni vipi sasa?
Asmaullahi kulluha mushtaqa, majina ya Allah yote ni mushtaqa, yamechukuliwa kutokana na vitu vingine. Ay tadullu ala maanin hiya sifat, maana mushtaqa tadullu ala maanin hiya sifat, yanafahamisha maana ambayo ni sifa. Kila jina la Allah lina sifa yake, kila jina la Allah ni jina na ni sifa, si jamid. Tadullu ala maanin hiya sifat. Falazizu yadullu ala alizza, utukufu wa Allah unafahamisha izza, utukufu. Allah ni aziz na ana izza na ana utukufu. Walhakim yadullu ala alhikma, Allah ni hakim, inafahamisha hikma ya Allah kwamba Allah ana hikma. Walkarimu yadullu ala alkaram, karim, Allah ni karim, inafahamisha ukarimu wake. Waladhimu yadullu ala alazama, na adhim, utukufu na ukubwa wa Allah unafahamisha adhama. Kwa kila jina ni sifa hilo hilo. Wallatifu yadullu ala lutfi, latifu inafahamisha upole wa Allah. Warrahmanu warrahim yadullani ala arrahma, jina arrahman na rahim hufahamisha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha jami'u asma'illah. Walaysa fi asma'illahi ismun jamidun, hakuna katika majina ya Allah jina jamid ambalo si mushtaq. Hakuna katika majina ya Allah jina jamid ambalo halina maana au halina sifa nyingine, halina sifa. Qala wama dhakarahu ba'du ahli alilmi min anna min asma'illahi ad-dahr faghayru sahih, waliotaja maneno wanayotaja baadhi ya ahlul ilmi kwamba ni katika majina ya Allah ad-dahr sio sahihi. Hakuna katika jina la Allah ad-dahr. Qala fa inna al-hadith al-qudsi yu'dhini ibnu adama yasubbu ad-dahr wa ana ad-dahru biyadi al-amru uqallibu al-layla wan-nahar. Imekuja hadithi hii, hadithi al-qudsi, Allah anasema yu'dhini ibnu adama yasubbu ad-dahr, mwanadamu ananiudhi, anatukana dahr, anatukana mwaka. Wa ana ad-dahru, mimi ndiyo dahr, biyadi al-amru, yako katika mikono yangu mambo yote. Uqallibu al-layla wan-nahar, nageuza usiku na mchana. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi sahih. Hadha al-hadith la yadullu ala anna min asma'i llahi ad-dahr, hadithi hii haifahamishi kuwa katika majina ya Allah ni dahr, lianna ad-dahra huwa az-zaman, dahr ni zama. Wallahu ta'ala huwa alladhi yuqallibu al-layla wan-nahar, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegeuza usiku na mchana, hizo zama niye mgeuzaji. Faman sabba al-muqallaba au muqalliba, faman sabba al-muqallaba bifathi lam wa tashdidiha wa huwa ad-dahr, mwenye kutukana kinachogeuzwa ambacho ni hizo zama, rajaat masabbatuhu ila al-muqallibi bikasri lam wa tashdidiha wa huwa Allah, matusi yake yatarejea kwa mwenye kugeuza hizo zama, naye ndiyo Allah. Ndio maana la tasubbu dahra fa ana dahru, mimi ndiye mwenye kugeuza zama hizo. Sasa haina maana kwamba Allah ndiyo dahar, kwamba ni katika majina yake dahar. Yeye ndiye mgeuzaji wa usiku na mchana, ndio wa ana dahar. Idhan faman sabba almuqallaba wa huwa ad-dahr raja'at masabbatuhu ila almuqallibi wa huwa Allah, mwenye kutukana hicho kinachogeuzwa nacho ni zama, matusi yake yatarejea kwa yule mgeuzaji ambaye ni Allah. Ndio Allah anatahadharisha kutukana zama, kwamba mwaka huu ni mbaya sana, zama hizi ni mbaya sana, baridi kali, sijui joto kali. Hiyo ndio haifai kutukana hivyo. Ukitukana hivyo, matusi yale yanarejea kwa mwenye kugeuza zama hizo ni Allah. Waqad bayyana Allahu dhalika biqawlihi biyadi al-amru, iko katika mikono yangu mambo yote. Uqallibu al-laila wan-nahar, mimi ndio nageuza usiku na mchana, na ndiyo zama hizo, kwa msitukane zama. Wa amma sifatu falaysa kullu sifatin yushtaqu minha ismun, ama sifa za Allah Si kila sifa ambayo huchukuliwa kwa sifa hizo jina, sio kila sifa yushtaqu minha ismun, jina huchukuliwa kutokana na sifa hizo. Fa inna min sifati llahi dhatiya alwajha walyada walqadama, ni katika sifa za Allah za dhati uso, mikono, miguu. Wala yukhadhu minha asmaun, wala hayachukuliwi majina kwa sifa hizo. Naelewa? Majina hayachukuliwi kutokana na sifa. Fa inna min sifati llahi dhatiya alwajha walyada walqadam wala yukhadhu minha asma, wala hakuna majina yaliyochukuliwa kutokana na sifa hizo. Wa min sifatihi alfi'liya alistihza walkaid walmakr, katika sifa za vitendo vyake Allah ni istihza na kaid na makr, vitimbi. Wala yushtaqu minha asma, wala hakuna majina yanayochukuliwa kutokana na sifa hizi za istihza na kaid na makr. Fala yusamma bilmakir walmustahzi walkaid, haitwi Allah kwamba ni makir mwenye kufanya vitimbi na mwenye kufanya istihza na kaid, haitwi hivi. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Huwezi kusema Allah ni mustahzi ukampa sifa hiyo, la. Fala yusamma bilmakiri walmustahzi walkaid, haitwi Allah kwamba ni makir na mustahzi na alkaid. Kwa hiyo sifa za Allah si kila sifa ambayo huchukuliwa jina kutokana na sifa hiyo. Falaisa kullu sifatin yushtaqu minha ismun. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.